Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga UWASA ni mamlaka yenye jukumu la kusimamia na kutoa huduma bora na salama zinazokidhi mahitaji ya kila siku kwa wakazi wa Tanga. Katika kutekeleza jukumu lake la upatikanaji wa huduma kwa wananchi, kazi ya kubadilisha transfoma pamoja na njia ya umeme katika kituo cha kusukuma maji Mabayani ikifanyika kama anavyobainisha kaimu mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira Mhandisi Joseph Mkuki.
Kazi inaendelea hapa ni ya ufungaji wa transformer mpya yenye uwezo mkubwa. Baada ya kuiondoa transformer yenye uwezo mdogo katika kituo hichi, tunafunga transformer yenye uwezo mkubwa wa kVA 1600 ambaye itaendana na uwezo wa mitambo ambayo imefungwa kwenye kituo hichi. Na purpose kubwa kwamba ni kuhakikisha kwamba uzalishaji wa maji unafanyika kulingana na uwezo wa kituo. Tuko site hapa na TANESCO. TANESCO tumekuwa tukishirikiana nao tokea awali. Kazi yao kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba kazi zote zinaenda vizuri, na wamefanya uhamishaji wa line kutoka kwenye line ya zamani kuja kwenye line mpya ambayo inatumia nguzo za kisasa za concrete kama tunavyoziona kule mbele.
Kazi ya kubadilisha transfoma pamoja na njia ya umeme ikiwa imekamilika, na haya ndiyo matarajio ya upatikanaji ya huduma ya maji kwa wakazi wa jiji la Tanga pamoja na wilaya ya Muheza.
Matarajio baada ya kazi hii kwamba kulikuwa kuna upungufu wa maji kwa jiji la Tanga hususan na wilaya ya Muheza. Kwa hiyo baada ya kazi hii kukamilika, kunategemea kwamba maji yatazalishwa kwa kiwango ambacho kinahitajika kulingana na uwezo wa kituo. Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya kazi hii maeneo mengi ambayo yalikuwa na upungufu wa maji yatapata maji kama ilivyo awali. Na tatizo hili lilijitokeza mara baada ya transformer ambayo ilifungwa kwenye kituo hichi kupata hitilafu katikati ya mwezi wa 6, na jitihada zimefanyika kwa kushirikiana na TANESCO mkoa wa Tanga. Vile vile tulifanya jitihada za kushirikiana na TANAREC Arusha, na wao ndio walitupatia transformer ya kVA 1600. Kama mnavyoona transformer hii ina uwezo wa kVA 1600. Kwa hiyo sasa itakidhi sasa mahitaji ya maji kulingana na uwezo wa kituo hichi. Maeneo mengi ambayo yalikuwa yapati maji yalikuwa yanapata kwa shida, maji yalikuwa yanapatikana kwa shida. Sasa hivi yatapata maji vizuri, na changamoto ya hali ya ubora wa maji itaimarika kuanzia leo na kuendelea.